Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Hii ni OSTV. Karibu sana wewe mtazamaji wetu. Tafadhali ungana nasi katika kuyafahamu matukio makubwa ambayo hutayasahau yaliyotokea mwaka 2020 na kutikisa au kuvuma katika vyombo vya habari. Kabla ya kuanza kuyapitia matukio haya makubwa, tafadhali subscribe chaneli hii kisha bonyeza kitufe chenye alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Mimi naitwa Twalib TZ na kumbuka haya ni matukio 10 makubwa yaliyotokea mwaka 2020 na tunaanza na tukio namba 10. Ebana, tukio namba 10 ni kuungua moto kwa mlima Kilimanjaro. Jumapili ya tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2020, moto mkubwa ulizuka katika mlima mkubwa kuliko yote barani Afrika, mlima Kilimanjaro, na kuzua taharuki kwa watu wengi, ambapo jitihada za kuuzima moto huo zilifanywa kwa takriban siku 6, ambapo shirika la mbuga za wanyama kitaifa TANAPA kwa kushirikiana na taasisi zingine waliungana kuuzima moto huo ili kuunusuru mlima huu ambao ni kivutio cha watalii. Ebana, ukiachana na tukio hilo, pia tukio namba 9 ni kushindwa kuapa kwa naibu waziri. Ebana, wagogo wa pale kwa Chief Mazengo wanasema a golden chance never come twice, na wajuzi pia wakasema bahati haiji mara mbili. Usemi huu ulijidhihirisha tarehe 9 Disemba mwaka 2020, ambako ilikuwa ni siku ya kipekee na siku mbaya kwa Bwana Francis Ndulane, ambaye kwa mujibu wa tovuti ya Bunge la Tanzania inamuonyesha jamaa ana shahada ya uzamili ya uhasibu na fedha aliyoipata Chuo Kikuu cha Mzumbe. Kwa hiyo jamaa ana elimu bwana. Sasa Ndulane aliteuliwa kuwa naibu waziri wa Wizara ya Madini na alishindwa kuapa mbele ya Rais John Magufuli na kuzua maswali mengi kwamba inawezekanaje, na wapo waliohusisha tukio hili na imani za kishirikina. Bana, bado mpaka leo majibu hatuna ya nini hasa kilisababisha ashindwe kuapa. Wewe unadhani tatizo ni nini? Tukutane kwenye comment. Tukiachana na tukio hilo, tukio lingine ambalo ni tukio namba 8 ni tukio la bilionea Laizer yule wa madini ya Tanzanite. Unaambiwa jamaa alipata bahati ile ya kulala maskini na kuamka tajiri, yani kutoka kuitwa mchimbaji mdogo hadi kuwa bilionea na mchimbaji mkubwa wa madini ya Tanzanite hapa Bongo. Hii inaweza kuwa ni ndoto ya alinacha kwa vijana wengi, lakini iliweza kutimia na kuwa kweli kwa Laizer Saniniu, Mtanzania wa kawaida kutoka jijini Arusha, ambapo ilikuwa ni Juni 24, 2020, Mtanzania Laizer aliweza kupata madini ya Tanzanite yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 7 za Kitanzania, ambapo alipata mawe mawili, moja likiwa na uzito wa kilogramu 9 lenye thamani ya zaidi ya bilioni 4 na lingine likiwa na uzito wa kilogramu 5.8 lenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3 za Kitanzania. Tukio la saba kubwa ndani ya mwaka 2020 ni ule mgogoro wa Iran na Marekani. Mgogoro huu ulianza baada ya kifo cha kamanda wa Iran Qasim Soleimani Januari 18, 2020, aliyepigwa risasi katika uwanja wa ndege. Kifo hicho kilisababishwa na Wamarekani wakidai kamanda huyo alikuwa ni gaidi na Wamarekani walikuwa wakimtafuta kwa muda mrefu. Hii ilipelekea kuzuka kwa mgogoro mwingine kati ya Marekani, Iraq na Iran. Na hili ni moja kati ya tukio kubwa lililotikisa dunia, kwani Irani ilishambulia baadhi ya kambi za Wamarekani, lakini mpaka kufikia hivi sasa Wamarekani wanasema wapo tayari kuzungumza na Iran ili kuweza kumaliza mgogoro huo au kufikia mwafaka juu ya mgogoro huo. Ebana, story namba 6 katika zile story ambazo zimeweza kuteka hisia za watu kwa mwaka 2020 ni story ya mkuu wa wilaya kuweza kuwachapa viboko wafanyabiashara. Hatari sana. Sasa mwaka huu bana tuliweza kushuhudia namna mpya ya kufundisha uzalendo, ambapo mkuu wa wilaya ya Arusha Kenan Kihongosi alitumia njia ya kuwacharaza viboko wafanyabiashara wa vyuma chakavu almaarufu scraper walionunua viti vilivyoibiwa katika shule ya sekondari Sinoni. Hatua hiyo ilikosolewa na watu wengi, huku ikielezwa kuwa adhabu hiyo ililenga kuwadhalilisha wafanyabiashara, lakini pia mkuu huyo wa wilaya anadaiwa kuingilia kazi ya mahakama ya kutoa haki na kuhukumu baada ya kusikiliza kesi. Asa, maoni yako ni yapi juu ya hili? Tukutane kwenye comment hapo. Ebana, tukio la tano kubwa zaidi kwa mwaka 2020 ni tukio la Tanzania kuingia katika uchumi wa kati. Moja kati ya mambo yaliyofurahiwa na Watanzania wengi ni nchi yetu ya Tanzania kutangazwa kuingia katika uchumi wa kati, ikiwa ni matokeo ya wazi kabisa ya kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya tano ikiongozwa na Rais John Joseph Pombe Magufuli. Mnamo tarehe 1 Julai 2020, Benki Kuu ya Dunia ilitangaza rasmi kuwa Tanzania imeingia katika nchi zenye uchumi wa kati na hivyo kujiunga na mataifa 7 ya eneo la Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara kwa mujibu wa dira ya maendeleo, ambapo Tanzania ilipanga kufikia uchumi huo ifikapo mwaka 2025. So tumewahi, imekuwa mzuka zaidi. Ebana, tukio la nne ambalo limeweza kutikisa kwa mwaka wa 2020 ni majanga ya kuungua kwa mabweni katika shule mbalimbali hapa nchini. Naweza kusema kwamba mwaka 2020 haukuwa mzuri kwa shule za sekondari na baadhi ya shule za msingi hapa nchini, hasa zile zenye mabweni, kwani tulishuhudia shule nyingi zikiungua moto hasa katika mabweni ya wanafunzi. Sasa baadhi ya shule ambazo ziliweza kukumbwa na mkasa huo na kuzua taharuki miongoni mwa watu wengi ni shule ya Mivumoni Islamic Seminari iliyopo ndani ya msikiti wa Mtambani Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo tarehe 18 Julai 2020 moto ulizuka katika stoo za shule hiyo na kuharibu vifaa vya wanafunzi, japo hakuna mwanafunzi aliyedhurika na moto huo, ambapo chanzo chake hakikujulikana. Lakini pia Julai 4, 2020 shule ya Ilala Seminari ilishuhudia moto mkubwa ukizuka shuleni hapo na kusababisha vifo vya wanafunzi watatu, huku chanzo cha moto huo kikiwa hakikufahamika. Lakini moto pia bado uliweza kuleta madhara katika shule ya sekondari ya Kinondoni Muslim jijini Dar es Salaam na kuteketeza baadhi ya vifaa vya wanafunzi na madarasa 11 kati ya 15 pia yaliweza kuteketea kwa moto. Na hizo ni baadhi tu ya shule ambazo ziliweza kupata majanga ya moto. Kuna idadi kubwa sana ya shule ambazo ziliweza kupata majanga ya moto, hasa zile shule za bweni. Nini kifanyike kuhusiana na majanga haya ili yasiweze kutokea tena kwa mwaka 2021? Maoni yako ni muhimu sana, so unaweza ukaacha comment hapo chini na ikawa mpango mzima. Ebana, moja kati ya matukio ambayo unaweza kusema kwamba yameweza kugusa watu wengi zaidi ni hapa katika nafasi ya tatu, ni vifo vya watu mashuhuri, ambako mwaka 2020 pia haukuweza kutuacha salama. Ni mwaka ambao umetuletea majonzi makubwa mara baada ya kushuhudia watu wengi mashuhuri na waliokuwa na mchango mkubwa katika tahasusi mbalimbali wakiaga dunia, ambapo tulishuhudia watu mashuhuri akiwemo rais mstaafu wa awamu ya tatu Mzee Benjamin William Mkapa akiweza kutupa mkono wa bye-bye mara baada ya kuugua ghafla akiwa nyumbani kwake. Ukiacha msiba huo mkubwa ulioipata Tanzania, lakini dunia iliweza kuwapoteza watu mashuhuri ambao hapa nitawataja kwa uchache. Rais mstaafu wa Burundi Mheshimiwa Pierre Nkurunziza, lakini pia mchezaji wa kikapu maarufu duniani kote Kobe Bryant akiwa na mwanaye Gianna waliofariki kwa ajali ya ndege waliweza kututoka pia. Ukiacha matukio hayo ambayo kimsingi yaliweza kutuhuzunisha, lakini tukio namba 2 kubwa zaidi kutokea katika mwaka 2020 ni uchaguzi mkuu wa Tanzania. Tanzania hufanya uchaguzi mkuu kila baada ya miaka 5, ambapo huu ukiwa uchaguzi wa 5 tangu kuasisiwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1995. Lakini uchaguzi wa mwaka 2020 ni moja kati ya uchaguzi uliotikisa kwa kuwa na matukio mengi, hii ikiwa ni kutokana na hali ya ushindani uliokuwepo nchini. Moja kati ya mambo yaliyotikisa pia Katika kipindi cha uchaguzi mwaka 2020 ni kuzimwa kwa mtandao kwa muda wote kipindi cha uchaguzi. Lakini pia uchaguzi huu unatajwa kuwa ni uchaguzi uliopitisha viti vingi vya ubunge na udiwani kwa chama kimoja, ambapo chama tawala cha CCM kilipata ushindi wa zaidi ya asilimia 90 katika ngazi hizo. Lakini pia mgombea wa urais kupitia tiketi ya CCM Mheshimiwa John Magufuli aliweza kutetea awamu yake ya pili kwa kushinda uchaguzi huo kwa zaidi ya asilimia 80 ya kura zote zilizopigwa. Ukiachana na hayo yote, tukio namba moja kubwa zaidi kutokea katika mwaka 2020 na pengine tukio ambalo wengi hatuwezi kulisahau ni mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Wapo waliosema mwaka 2020 hautasahaulika vichwani mwao kutokana na kuathiriwa vibaya kiuchumi, kiafya na kisaikolojia kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Yo, hayo ni baadhi tu ya matukio makubwa ambayo hatuwezi kuyasahau mwaka 2020. Je, kuna tukio gani lilikugusa zaidi? Unaweza kuacha komenti yako hapa chini, lakini pia nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Itakuwa ndo mpango mzima. Jina langu Twalib TZ, tukutane tena wakati ujao. Nikwage, bye bye.